Kuna habari za udaku, tunaona kama mambo yamekuwa nipe nikupe, sakata la kina Diva huko linazidi kushika kasi, na leo nakusogezea taarifa ambako Zuchu ameamua kumjibu Diva baada ya kutoboa siri. Alimwambia Wasafi FM hawampendi, msinihusishe kwenye mambo yenu jamani. Haya ni katika kipindi chote nilichokuwa hapo, mimi ninanukuu sasa yale ambayo ameweza kuandika Diva. So ninaanza na nukuu. Diva anaandika kwamba katika kipindi chote nilichokuwa hapo nilibaki kwa sababu ya Simba. Hata dakika hii ukipasua moyo wangu, huyo kijana yupo ndani yake, ninampenda kweli. Pia nilikaa kwa sababu ya Zuhura, yani Zuchu, alinipa moyo sana. Aliniambia siku moja mwenzio wanakufanyia mambo hayo ili ususe na uondoke, lakini usikate tamaa. Diva anaandika. Bana, kauli hiyo inaibua mjadala mkubwa mitandaoni baada ya Diva kueleza jinsi ambavyo alipata faraja na sapoti kutoka kwa Zuchu wakati akiwa kwenye mazingira ya kazi yaliyokuwa na changamoto. Lakini pia amesisitiza kuwa bado ana upendo mkubwa sana na Diamond Platnumz licha ya yote ambayo yametokea. Sasa baada ya mijadala kuwa mingi mitandaoni toka Diva aache kazi hapo Usafini na kuendelea kuwatupia lawama Wasafi FM, lakini pia kumhusisha Zuchu siku ya jana. Bana, Zuchu anaamua kuvunja ukimya na kuzungumza, kumjibu Diva kufuatia kauli yake ya uchonganishi. Kwani upande wa Zuchu amedai kuwa anaomba Diva asimuhusishe kwenye ugomvi wake na hawa wafanyakazi wenzie wa Wasafi FM, maana kama ameamua kuondoka asitake kuondoka na wenzie, maana kauli zake zinalenga uchonganishi wakati anajua kuwa Diamond ndo mume wake na ndo mmiliki wa hiyo Wasafi. Sasa anataka amuonaje Zuchu? So ukweli ni kwamba mimi siwezi kuwa snitch kwa mume wangu hata siku moja, wasinihusishe kwenye mambo yao, alinukuliwa Zuchu akizungumza. Kauli ya Zuhura imewafurahisha mashabiki wengi na kusema kuwa kweli Zuchu anampenda sana Mondi bwana, na ndo maana hataki kugombanishwa naye hata mara moja. Kila anayejaribu kutaka kumgombanisha na mume wake basi hamwachi salama, lazima atamzungumzia. Right now Diva si mfanyakazi wa Wasafi FM, ni kuhabarisha tu hivyo. Anatumia mwanya huo kama kuleta ugombanishi. Wala hamsemi, mara amseme Mchaga Oji ambaye ni mtangazaji wa hapo Wasafi, mara amseme Alia, mara amseme Diamond ana roho nzuri, mara amseme Zuchu, mara Juma Lokole, mara Dida ambaye ni marehemu tayari. Yaani haeleweki. Huenda labda ameumia kuondoka pale Wasafi FM na ndo maana ana haha tu kuongea ongea mambo ya ajabu mitandaoni. Hizo ni kauli za wadau, wala si maneno yangu, kufuatia hili la Diva ambalo limeendelea ku make headline katika mitandao ya kijamii na watu wengi kuonekana kulifuatilia. Maoni yako mtazamaji, wakati ninatamatisha hili, basi utadondosha comment yako kwenye comment section. Wakati mwingine tutaangazia kwa uzuri kabisa. Call me official Rose D, mpaka wakati mwingine.